Karibuni.
Asante.
Mheshimiwa, hii ni ofisi ya maafisa ustawi wa wilaya yetu akiwemo pamoja na afisa ulemavu wote wapo.
Asante, sijambo. Rafiki yangu vipi, umeitwa kuja mtoto umemtelekeza au?
Hamna mheshimiwa, mtoto sijamtelekeza. Mtoto bado anakaa kwangu na huyo mtu ambaye kwamba anakaa naye ni hawara wangu, lakini kusema kweli sasa hivi hatuna mafahamiano, hatuna maelewano. Kwa hiyo yeye amekuja
Kwa ndio umeitwa kuja kuweka vizuri.
kuja kuweka mambo vizuri.
Kwa hiyo
Hamhudumii mtoto wake na pili pale nyumbani mimi ananifukuza. Kwa hiyo mimi nimemwambia nishakuwa na wewe zaidi ya miaka 5. Watoto wako mimi nawaweka wapi? Alafu ndani unaniletea wanawake. Mbona wakati sina mtoto ulikuwa unifanyia haya? Namwambia, ananiambia wewe ni tu nimekukuta huko bichi. Nikamwambia hapana, mimi ukunikuta najiuza. Ulinikuta nafanya biashara ya nguo, nimefanya biashara zangu na leo unithamini, unanifukuza, unaniletea wanawake ndani. Basi nipe pesa zangu. Mimi sihitaji kitu kingine kwa sababu ashanizalilisha vya kutosha. Mimi nakosa huduma, nahangaika mpaka nipige simu nyumbani ndio wanitumie pesa. Yeye anauza vyumba, analeta wanawake, anakaa baa, ananiletea wanawake ndani.
Kwa hiyo nini unahitaji mama ufanyiwe ili?
Nimemwambia nilipe pesa zangu, ulikuwa una kesi mahakamani, mimi nafuatilia kesi yako, nalipa watu pesa, wakili nimekutafutia. Kwa hiyo naomba nilipe pesa zangu, kama unihitaji nipe pesa zangu niondoke na watoto wangu. Maana ananiambia wewe mbwa tu, beba na mbwa wako uondoke. Mimi nimekuzalia watoto wawili, unanihitaji mbwa?
Pole sana.
Maana ananivuta sikio, nimezaa na operation na miezi 2, utanivutaje sikio unanigonga ukutani na mimi nina mtoto wako.
Pole sana. Pole sana.
Mimi chumba umenifungia chenye choo, unaniwekea chumba ambacho hakina choo. Na nyewe kwenye ndoo unabeba ndoo yangu, rafiki yako ananiambia utaondoka Zanzibar na chongo. Nipe hela zangu.
Pole sana. Sasa kaka, mbona unafanya hivyo na
Mheshimiwa, huyo anachozungumza huyo ni uongo.
Twende nyumbani, shahidi wapo, majirani wapo.
Huyo anakaa nyumbani kwangu, anapata huduma zote, halipi maji, halipi umeme, halipi chochote.
Twende nyumbani. Huduma zipi? Maji hata mimi nilikuwa nanunua.
Unakaa nyumbani kwangu, unakaa nyumbani kwangu na
Nimezaa kwa operation juzi, hela naitoa wapi?
ngojea mama, na wewe utasema.
huduma mimi nakupa. Huyu mheshimiwa kwanza hana kazi, anakaa nyumbani kwangu. Na ni kweli mimi na yeye hatuna mafahamiano, lakini bado mimi sijamtenga. Yeye bado anaendelea kukaa nyumbani kwangu na huduma za mtoto mimi nampatia kama kawaida, ila sasa hivi hatuna maelewano, labda tu anatafuta tu huruma.
Huruma ipi? Mimi umenikuta ninafanya biashara, naweza kukupatia pesa, ninakuja kwangu.
Wewe unakaa wapi?
Nilikuwa nakaa kwangu da, umenihamisha nimekuja kwako.
Unakaa nimekuhamisha vipi?
Kwa nini unifukuze? Nimeshazaa, basi nilipe pesa zangu. Nilikuwa nakutafutia mawakili, simu yangu hii hapa niwapigie, uliwafuata wewe?
Pesa zako, ukisema pesa zako itakuwa kama wewe unanidai mimi, umenikopesha.
Nakudai, alafu pili wewe ni mume wangu, nimeishi na wewe miaka 5 sasa niko na wewe.
Umenikopesha, basi lete risiti. Lete risiti, ionekane risiti kama unanidai nikulipe.
Kwa hiyo wale mawakili mimi nilikuwa nawapa pesa ipi?
Mawakili kwani mawakili wako si mawakili wangu mimi?
Mawakili wako uliwatafuta wewe?
Unawalipa wewe? Eh?
Uliwatafuta wewe?
Wakili anaweza kumtafuta mtu wote mheshimiwa.
Haya. Sasa ngojeni nyote wawili.
Haya watoto wako?
Sawa mheshimiwa.
Kuna hoja mbili kubwa, nadhani ndizo ambazo maafisa ustawi wanafanyia kazi kwa sasa. Hoja ya kwanza ni malezi ya watoto na utunzaji wa wewe mama mtoto.
Sawa.
Hii ndiyo hoja ya kwanza. Hii mama ikoje? Watoto wanalelewa na kutunzwa?
Hatunzi mtoto. Yaani mtoto wangu toka nimemzaa hata kumbeba hivi nafanya kumlazimisha nimpelekee na ananirudishia. Hata jina hawezi kumuita. Hakai na mimi pale ndani, kanifungia chumba chenye choo. Kwa hiyo natumia choo cha ndoo na vyumba anavyo vina choo.
Watu wa nani wa ustawi wa jamii, utaratibu unaelekeza nini?
Muulize.
Utaratibu ulivyo kwa mujibu wa sheria yetu ya mtoto ya mwaka 2011, sheria namba 6, ni kwamba hata kama baba yani hawajazaa kindoa yule mtoto, lakini kama yeye ndiye ambaye amesababisha kuzaliwa kwake, basi analazimika kumhudumia mpaka atakapokuwa mtu mzima.
Kwa kesi kama hii nini kinatakiwa kifanyike?
Utaratibu. Kinachotakiwa kuzingatiwa hapo ni kuhusiana na matunzo pamoja na huduma za mtoto zaidi. Mambo mengine yanaweza kwenda kuzungumziwa kwenye mamlaka husika kama mahakamani na sehemu nyinginezo.
Kwa maana hayo madai wanayodaiana.
Mpaka leo ana miaka 3 hajawahi kwenda kumtizama. Nimerudi huku ananiambia tujenge kwanza sehemu ya kukaa na watoto ndo tumlete mtoto. Nikamwambia sawa. Aya, ninafuatilia kesi yake, tunakuja mahakama ya Gamba, nina mimba ina mwezi.
Aya, leo nimejifungua, nimejifungulia kivunge. Hana huduma anayonipa, ananiletea 10,000, anakaa siku 5 hajaniletea shilingi 10. 10,000 yeye anaweza akaila. Nikamuuliza, mimi nilikuwa nafanya biashara zangu, natoa pesa, nanunua maji 40,000, nanunua umeme, nafanya nini? Kulikuwa na corona, huuzi chumba hata kimoja. Mimi natoa pesa yangu. Wewe ulikuwa unakula 10,000 siku 5.
Haya, sasa nadhani mama, kuhusiana na huduma za mtoto, maafisa ustawi watakamilisha utaratibu watoto wapate huduma.
Yes. Ndio ninachokitaka.
Ndugu yangu, suala la udhalilishaji wa hasa watoto na wakina mama ni moja ya changamoto kubwa iliyopo kwenye mkoa huu wa Kaskazini Unguja.
Naam mheshimiwa. Naam. Sawa sawa mheshimiwa.
Na katika jambo ambalo tunalipiga vita kwa nguvu zetu zote ni suala la kupinga ukatili wa watoto na wanawake.
Sawa sawa mheshimiwa.
Nasaha zangu kwako,
Naam.
wasikilize maafisa ustawi watakachokuelekeza kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria.
Sawa.
Fuata maelekezo utakayopewa. Yale mengine ya madai kama alivyoeleza yatakuwa yako nje ya uwezo wao.
Sawa sawa.
Hayo mtaelekezwa utaratibu wa kisheria unaongoza nini. Lakini haki ya mtoto, haki ya mama mtoto, hivi vitahitaji kulindwa kisheria na kwa utaratibu wake.
Sawa mheshimiwa.
Wananchi wetu wote tunawapenda, lakini yule anayetokezea kutaka kukinza mwananchi mwenzake kuishi au kukua katika mustakabali mwema, hatutamvumilia.
Basi sawa mheshimiwa, nimesikia.
Kwa hiyo kama umenisikia, nadhani nielewe zaidi, nielewe kwamba huu ni wajibu wako na wajibu huu unalazimika uutimize.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Usipoutimiza, kama hiyo hoteli sijui bangalo unauza iko mkoa huu, tutamweka sheha sasa akusanye mapato kutulipia hao watoto.
Sawa mheshimiwa.
Wewe utabaki kuwa mmiliki mpaka watoto wakiwa wakubwa, utarudi kuja kukusanya mapato wewe.
Sawa.
Lakini naamini hutafika huko, ninaamini hivyo.
Hatufikii huko.
Kwa hiyo fuata maelekezo, na niombe tu nisije, kwa sababu nitakuja kusikiliza wananchi huko, nisije nikamsikia huyu mama anakuja kulalamikia jambo hili.
Sawa mheshimiwa.
Nitakuja kusikiliza wananchi kwa uwazi. Nikija nikilikuta tena hili hapo sasa, unaweza ukaja ukaanza kunichukia kama ulikuwa unanipenda, kwa sababu sina tabia ya kuwa na muhali.
Sawa mheshimiwa.
Haya, nakushukuruni mama, utapata haki zako.
Asante.
Serikali itaendelea kusimamia upate haki zako na haki za mtoto, hatimaye muendelee kuishi bila ya bughudha ya namna yoyote. Hutaishi chooni, utaishi chumbani. Pole sana.